Ni kwamba kutokana na hali ya ukame, wanafunzi wengi wanalazimika kusalia nyumbani kwa sababu ya kukosa chakula katika maeneo mengi. Mwanahabari wetu Fatma Bugu alitembelea familia kadhaa zinazohangaika haswa kuwasomesha watoto wao kutokana na ukame katika kaunti ya Kilifi.
Kijiji cha Mritini, Ganze, Kilifi. Ni familia ya Dama Karisa ambaye angali anamwomboleza mumewe.
Amefariki mwezi wa 11 mwaka jana tarehe 20. Ndio sasa hii changamoto basi imezidi kwa sababu sina mahali ambapo ninaenda.
Kawa mjane wa kulea watoto 6 ambao sasa wameacha kwenda shule kwa kukosa msingi wa maisha, chakula.
Yaani inaniuma. Ninaniuma sana. Wajua wakafadhili watoto wangu waende shule. Sasa mimi natamani watoto wangu napeleke shule, lakini hiyo pesa na njaa basi ndio imenizidi. Ndio inanifanya watoto wangu wako nyumbani. Hata kusoma ni kwa shida. Hata wale watoto wale wadogo wenyewe wanatoka asubuhi mpaka jioni. Ndio wakule, maana wapikie uji wakunywe kwa kikombe, uji wenyewe mpaka jioni ndio wakule sasa sima.
Mita chache kutoka hapa ipo familia ya Shida Kazungu. Picha ni ile ile, ila angalau watoto wangali shuleni.
Kuna mmoja alienda na ikabidi ukapigiwa simu kwamba ameshindwa, na ilikuwa ni njaa inamsumbua kwa sababu alikuwa ametoka hapa hajakula kitu, alishinda akakosa chakula, asubuhi ikabidi aende shule hivyo hivyo.
Familia yenye watoto 9, wazazi hawana ajira, kupata chakula ni kizungumkuti.
Kusoma shida, makifika nyumbani hawapati chakula, manarudi hivyo.
Baadhi ya shule tulizotembelea idadi ya wanafunzi imepungua kiasi kikubwa. Yamkini wanaofika shuleni wanavutiwa na mgao wa chakula unaotolewa, ukiisha watarudi Misri.
Kulala na njaa akifika kule shule, wajua pia ni inaleta tatizo pia. Kwanza mtoto kulala na njaa akifika kule shule, hata watu wanasoma lakini yeye anang'ang'ana nini? Hata pengine analala.
Makaa na uuzaji wa kuni ni miongoni mwa kazi wengi wanategemea hapa. Kinaya ni kwamba ukataji miti ndiyo sababu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Hizo pesa hata hujui mbona utalipa nini, maanake nakata miti, visiki, ndo kazi yangu.
Hakuna mvua kwa sababu unaweza kulima kwa nyesha kidogo ukalima, alafu ifikia mahali pengine ipate mvua tena ikuwa itafanya mazao ya mvua hakuna mvua tena, yakata kabisa na inakufa.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Kilifi.